Siaya ni kwamba hospitali ya kaunti ndogo ya Siaya sasa imewataka polisi kutopeleka mili zilizoopolewa kutoka mto Yala katika hospitali hiyo. Kulingana na meneja wa hospitali hiyo, kwa sasa hawana nafasi kupokea maiti zingine. Hata hivyo, usimamizi huo umewashauri polisi kupeleka mili katika hospitali kuu ya Siaya. Kufikia sasa zaidi ya mili 3 zimeopolewa kutoka mto Yala. Tupate taarifa hiyo.
Dial 11 for 1 shilling and 50 cents daily.
That's it, eh?
Yeah.
Because maybe but sasa
Why people are being brought from Nairobi to Yala? I want to appeal to OCPD and OCS of Yala. If you are responsible in this phenomena, my friend, we shall find you.
Today we found the body at Yala. My brother were traveling with his friend. The name of one friend is Peter. We as a family, we have been trying to trace these people. We have reported at Dandora police station. They told us the vehicle they were traveling in was found in Gilgil and abandoned. So tumejaribu liwezalo, tumezunguka hii Kenya kuwatafuta, lakini it is so unfortunate that our people wanauawa, wanatupwa kwa river. It's so sad.
Yani, nimekutana tu na face ya my brother. Juu kwa uso hapa tunafanana, alafu mdomo. Alafu vile nimetolewa chini miguu nimeona ni ya my brother. Kwa hivyo sina doubt ya kusema ati huyo si my brother, ni my brother. Na nimeshukuru Mungu juu nimemtafuta tangu mwezi wa 11. Ni huzuni, ni huzuni. Hata naumia juu sikuwa najua my brother atapotea, hajui mtoto wangu hata mmoja. Hata mmoja. Mimi nimezaa watoto Western hajaiona. Sasa ndio huyu anaenda kuzikwa na watoto wangu akiwa haoni. Wewe Mungu wangu. Wewe nani, mimi nimezaliwa peke yangu.
Lakini mwili sijaona. Sina, ningali na matumaini pengine wale ambao wamebaki kwa maji pengine naweza kuwa mmoja wao. Na huyu mtoto alipotea tarehe 30 mwezi wa 9. Nimejaribu kutembea mahali popote alipotelea Nairobi. Tangu siku hiyo mpaka leo nimejaribu kwa mochari, kwa police station, hata kwa misitu, lakini sijampata. Majina yake alikuwa anaitwa Steven Putia Lairuka. Alikuwa na miaka 32. Walikuwa wanne, hakuwa peke yake, walikuwa wanne kwa gari. Alafu sijui kama walikuwa hijacked ama nini, lakini walipata tu gari peke yako.
Naam. Tukia.